Natembea na Yesu siku zote.
Huduma ya Wabeba Nuru ilianza na kikundi kidogo, kikundi chenye maono makubwa ya kuleta tumaini kwa jamii kupitia uimbaji. Misheni yetu kubwa ni kupeleka ujumbe wa neno la Mungu nje na ndani ya Tanzania.
Tulianza kuwa na wazo la kuwa na huduma ambayo haitakuwa kanisani peke yake.
Tuliamini na tukajenga njozi fulani ya kusaidia kanisa letu hili la Waadventista wa Sabato katika swala zima la utume. Tulianza of course katika hali ya kawaida sana, lakini kwa malengo, maana njozi yetu ilikuwa namna ya kupanua utume ili tuweze kusapoti kazi ya Bwana. Wakati tunaanza na waimbaji wachache, kama mnavyojua, tumekuwa tukirudia historia hii mara kwa mara kwamba tulianzaje. Tulianza na waimbaji wachache,
Wengi tulikuwa tumetoka Mwanza, tulikutana, walikuwa wanakuja kumsalimia Mwalimu Fred pale Mwenge. Kaambia, kwa nini tusianze kitu kama, yani tuimbe nyimbo tunazozipenda? Ndo wakasema haya tuanze. Basi nikamwambia Mwalimu Kile, basi simjikusanye mwanze. Wazo la kuanza Lightbearers likaanza pale. Sauti ya kwanza mwalimu alitafuta, walikuwa kama waimbaji wawili, ya pili wawili, ilikuwa watu wachache sana.
Miaka inavyozidi, mahitaji yanakuwa ni makubwa zaidi. Watu zaidi wanajiunga na huduma yetu, na huduma hii ya Wabeba Nuru inazidi kuwa kubwa kila siku, na hivyo mahitaji ya usafiri pia yanaongezeka.
Lakini kitu kingine ambacho ni muhimu sana tulichokigundua ni swala la usafiri. Tukaligundua kwamba kukosa usafiri ni jambo moja ambalo linaweza kabisa likahafifisha huduma. Tukasema na rafiki yangu kwamba Mungu akitujalia tupate usafiri mzuri wa kutuwezesha kufanya kazi ya Bwana.
Kwa hiyo baada ya kuwa na vyombo, kuwa na studio, likaja sasa wazo la usafiri. Kwa hiyo kwa usafiri ikabidi kujimobilize, tukapata pesa kidogo tukanunua Noah. Lakini sasa waimbaji walivyozidi kuongezeka likaja hitaji la kuwa na Costa. Ndo nikaagiza Costa. Hiyo ikaja nadhani mwaka 2013 hivi. Kwa hiyo tumekuwa na hii Costa ambayo tunaitumia kwenye shughuli zetu za uinjilisti. Imeenda sehemu mbalimbali.
Mara nyingi tulitembea umbali mrefu sana kwa Costa, na wakati mwingine tulitegemea usafiri wa kukodi. Kila safari ilikuwa ni changamoto, lakini imani yetu ilituwezesha kuendelea.
Safari moja nakumbuka tulikuwa tumealikwa Kenya. Kwa hiyo tulienda kule Kenya kama the Lightbearers tukaperform. Ndo safari za mwanzo za kuwa na hiyo Costa. Wakati tunarudi tulikuwa tumealikwa pia kwenda Mwanza. Kwa hiyo tukawa na idea kwamba tulale Arusha, tuingie Ngorongoro kwa ajili ya utalii, alafu tukitoka hapo tutumie hiyo njia ya Serengeti kwenda Mwanza. Hatukuwa tumejua ugumu wa hiyo njia. Tulifanya huo utalii na nini Ngorongoro, baadaye tukaanza safari. Safari ile ilikuwa ni ngumu sana. Mimi kwa kweli nilidhani kwamba ile Costa tungeiacha Serengeti kwa sababu ya zile rasta na barabara ilivyo, ilikuwa inaenda kilomita 20 kwa saa. Mara nyingi sana waimbaji over time ilivyoanza kuwa imechoka, tumeshabadilisha injini, unaona inaharibika, inachemsha, waimbaji mara nyingi wamelala njiani. Unaona. Yani ziko incidents nyingi ambazo muda hautoshi kuzielezea.
I remember there was this day. Can you imagine tulikuwa tunaenda Magodani. Hey, asiwaambie mtu. Basi likaharibika, basi letu, Costa letu hilo dogo likaharibika. Imagine saa 7 ndo tulitoka mule.
Ndio anafanya watu wenye mimi mikubwa tuonekane bure kwenye
Yaani Elikana ni kati ya vijana ambao ni wa
kwa ajili yako.
Anasemaje huyo Chacha?
Ni Goliath.
Chacha unasemaje?
Kubwa akili hakuna. Unafanya vijana subiri subiri subiri.
Elikana anafanya kazi yake.
Zunguke shule kule shule
tunarudi mpaka tutoke hapa.
Hatimaye kwa msaada kutoka kanisa la Mzizima, dereva akiwa Mrimi na Champanda wamekuja, kazi kubwa imefanyika, wametuvuta.
Hatimaye tumetoka.
Ndiye mtetezi wangu, sina mwingine. Hata katika shida sina hofu, niko salama mikononi mwake.
Polepole tulianza kukusanya fedha za kutosha kutimiza ndoto yetu kubwa ya kununua basi letu wenyewe. Hata hivyo, tunamshukuru Mungu kwa kutupatia kiongozi na mkurugenzi mwenye maono makubwa ya kufanya kazi ya Mungu kupitia uimbaji.
Then likaja wazo kwamba hii ministry imeshakuwa ni kubwa, na tunakoelekea usafiri wa Costa hautaweza kutusaidia sana, inabidi tutafute namna nyingine ya kupata usafiri wa maana. Ndo likaja wazo la kwamba sasa tupate basi kubwa. Kama mmekuwa mkifuatilia, nikaanzisha hiyo kampeni ya baadhi ya marafiki ambao wanawiwa waweze kusaidiana nasi. Tukawa na tamasha la miaka 10. Tukapata baadhi ya fedha kidogo kwa ajili ya ununuzi wa basi, lakini zingine ilibidi kutafuta sisi wenyewe. Nafurahi kuwatangazia kwamba ndani ya mwaka mmoja toka tulivyoanzisha hiyo kampeni, tumeweza kununua hili basi.
Basi hili ni zaidi ya chombo cha usafiri. Ni alama ya bidii na kujitolea kwetu. Sasa tunaweza kufikia jamii yetu kwa urahisi zaidi na kueneza neno la Mungu ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwetu sisi Wabeba Nuru, basi hili linaashiria sura mpya katika safari yetu na hatua moja mbele katika misheni yetu ya kuleta mabadiliko kwa jamii.
Wewe nani tena kakanyagaya huyo? Ah.